Na wakulima katika kaunti ya Laikipia wamehimizwa kujisajili ili kupokea mbolea ya bei nafuu awamu ya pili ya utoaji wa bidhaa hiyo itakapoanza ili kuimarisha uzalishaji wao wa chakula. Kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri amesema kuwa wakulima wanahitaji kujiandikisha ili wafaidike na mbolea ya serikali ambayo itauzwa kwa shilingi 2500 kwa mfuko wa kilogramu 50 badala ya shilingi 3500. Waziri wa kilimo kaunti hiyo Dennis Kaso alisema kaunti hiyo ilikuwa imeweka vituo katika kaunti nzima na hakuna mkulima atakayelipa malipo ya ziada kupata pembejeo za kilimo.
Kuwajulisha wakulima katika hii kaunti, serikali imeweza kuteremsha bei ya fertilizer hiyo subsidized kutoka 3500 mpaka 2500, na inakuwa ni bora wakulima wajisajili ili wawe wakufaidi kwa mradi huu. Wakulima wote hata wale walikuwa wamesajiliwa kwa phase 1 ya huu mradi itabidi wajisajili tena.
Jukumu letu sasa kuhakikisha ya kwamba watu waanze kuangalia especially the higher grounds ili waweze wasiathirike zaidi, na hiyo ndio wakati ambayo tutakuwa na migonjwa mingi ya mifugo, ya binadamu, na ni heri sasa katika county tuweze tuta operationalize contingency plan yetu ili tuweze kuona kama tutajipanga ili wananchi wetu wasiathirike.
The county government, we have developed satellite stores so that the farmers get that fertilizer karibu na mashamba zao.